Basi tunawakaribisha katika kipindi chetu cha Maji Uzima. Wanaye na wewe ni Apostle Hosea Kimani wa Mbogo. Tuko located pale Free Area Home Center, mji wetu wa Nakuru. Tunajifundisha kuhusu habari ya kanuni ya kufa mkuu hapa duniani, na ni vizuri zaidi kumwelewa Mungu, maana vile tunazidi kumwelewa Mungu ndio tunazidi kuwa watu wakubwa hapa duniani. Vile ambavyo tunazidi kumfahamu Mungu na kupitia kwa neno lake, ndiposa tunazidi kuinuliwa katika viwango vingine. Na kufanyika mkuu haijalishi umri wako. Unaweza muomba Mungu hekima ya kuwa na ufahamu, maana ufahamu ndio huwa unasababisha mwanadamu afanyike chombo cha dhamana ama kutokuwa chombo cha dhamana. Na Biblia huwa inasema ya kwamba mwanadamu ni vile ambavyo anavyowaza, huyo ndio mwanadamu. Ukiwaza visivyo, maisha yako yatakuwa hivyo hivyo. Ukiwaza vizuri, maisha yako yana uwezo ya kuwa vyema zaidi. Na kwa sababu hiyo, hekima huwa haiandamani pia na miaka ya wanadamu hapa duniani. Maana hata Yesu wakati alipokuwa duniani aliwashangaza watu wengi sana katika masinagogi zao, maana alikuwa amebeba hekima ya Mungu ndani yake. Na kwa sababu hiyo walikuwa wanasema huyu ni mtoto, hii hekima yote ametoa wapi? Huyu ni mtoto wa juzi, hii hekima yote ametoa wapi? Huyu ni mtoto wa seremala. Na hata haijalishi ulizaliwa kwa familia gani, lakini unaweza kuwa na hekima ambayo inaweza ikaleta wokovu kwa maisha ya wanadamu duniani. Tukimwangalia mtu kama rais ambaye amekuwa rais mihula miwili kule US, ambaye ni Obama, amezaliwa kwa taifa letu la Kenya. Nani angedhani mahali alizaliwa kungetoka mtu ambaye anaweza tawala awe superpower dunia mzima na kijiji cha kwao? Hakuna mtu angedhani. Hata pengine watu walikuwa na mkenjeli, aka kamzungu kalitoka wapi kwa kijiji huko? Watu walikuwa wanamsema na mambo mengi sana. Lakini kumbe ile hekima ambayo ilikuwa imefichika ndani yake ilisababisha aonekane na afanyike kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Na hata leo jamii yake itasalia kuwa na ukuu, maana baba yao aliweza kudhihirisha ukuu katika mataifa yote ya dunia. Na kwa sababu hiyo hekima huwa haiandamani na miaka. Hekima ni vile tu unaweza muomba Bwana akuhekimishe. Na Biblia huwa inasema ya kwamba hata mtu akipungukiwa na hekima amuombe Mungu hekima. Maana unaweza kuwa una maisha mazuri, lakini wewe una upungufu ndani yako. Na tutaangalia katika kitabu cha Job 32 verse 6, Job 32 verse 6 to 9. Tuangalie historia ya mtu mmoja. Bible inasema basi Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi akajibu na kusema, mimi ni kijana na nyinyi ni wazee sana. Kwa hiyo nilijizuilia nisithubutu kuwaonyesha niyaonavyo. Huyu ni mtu ambaye anaitwa Elihu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja, majira mmoja, wakawa wamekutana mahali na wazee. Na unajua ukiwa mahali uone wazee, unaweza ogopa hata kuongea. Ukifika mahali watu wako na umri kukuliko, mara nyingi huwa unatamani kuwasikiliza. Maana hata katika mawazo ya mwanadamu tunaamini ya kwamba watu wale walitutangulia wana hekima nyingi kutuliko sisi. Lakini leo ninaweza kukuchallenge nikwambia kwamba kuna watu ambaye ni wadogo sana na wana hekima kuliko wale ambaye ni wakubwa na wana umri mkubwa. Maana hekima na ufahamu tutaona vile ambavyo pia huwa zinatafutwa. Ni vizuri kutafuta hekima, ni vizuri kutafuta ufahamu, ni vizuri hata kumuomba Mungu ambaye wewe unahisi ya kwamba umepungukiwa. Badala ya kuona kupungukiwa kwako, umwambie Bwana, ninaomba unipe hekima. Maana hekima ni chombo kama utajiri. Hekima ni kama wallet ambayo unaweza kuwa nayo, ambayo imebeba utajiri wa maisha yako. Kwa sababu hiyo mstari wa 7 inasema, nalisema yafaa siku ziseme. Huyu kijana anasema yeye ni vizuri siku ziseme. Siku ziseme ni kusema wale walietutangulia hawa wako na information ambayo imetuzidi sisi. Si information yetu yawezekana ni ya majira haya. Hata mtu mwingine atasema ya kwamba we kijana ulizaliwa jana utatuambia nini? Lakini wacha nikwambie, hata wewe ukiwa kijana, sasa hii sio majira yale ambayo tulikuwa tunaambiwa uongozi utakuja wa vijana. Saa hii ndio unastahili kuwa na huo uongozi katika maisha yako, sio yale majira taifa letu tumeishi tukiambiwa ya kwamba vijana bado wazidi kusubiri. Hakuna Subiri kwa neno la Bwana. Mungu anaweza akakupa hekima. Mungu anaweza akasababisha hata uwe kiongozi ukiwa na miaka 15, hata miaka 18, hata miaka 20, hata kabla hujachukua ID unaweza kuwa na hekima, unasaidia watu ambao wako na miaka 60, miaka 70, unawasaidia katika maisha haya. Kwa hivyo haustahili kujidunisha katika njia moja ama nyingine. Huyu kijana anasema, mimi niliona ya kwamba siku ziongee kwanza, ama ule ufahamu watu ambayo wametutangulia utangulie. Na alisema yafaa siku ziseme, siku ziseme ni miaka ambayo hawa wazee walikuwa nayo. Lakini aya ya pili inasema na wingi wa miaka ufundishe hekima. Kwa sababu watu wengi wanaamini vile mtu ana miaka mingi hivyo ndivyo mtu anastahili kuwa na hekima. Lakini kwambie ndio watu wengine wako na miaka mingi wana hekima nyingi zaidi hata tuliko sisi, lakini kuna watu ambayo wanatuhitaji sisi. Kuna watu ambao wanakuhitaji wewe kijana. Kuna watu ambao wanakuhitaji wewe msichana. Wengine hata ni wamama, uko na hekima kuwaliko. Usijidunishe hata katika hiyo umri ambayo uko. Na hiyo kujidunisha mara nyingi ndio huwa wakati mwingi tunapatiwa miaka ambayo inakuja ndio utaongoza, miaka ambayo inakuja ndio utatawala. Na hii tunaona leo hii kuna generation ya watu wachanga sana wanainuka na wanafanya mambo makubwa, na hao ndio watu pia Mungu anatafuta hapa duniani. Watu wale ambao wana uwezo wa kujiamini hata katika ujana wao, watu wale ambao wana uwezo wa kujiamini hata katika hiyo miaka, hata licha ya kwamba unaona kuna watu wamekutangulia. Tuseme kwa mfano, mimi kama Apostle Kimani Hosea, kuna watu wengi sana wamenitangulia kwa huduma, lakini sistahili kuwatazama, maana wengine nikiwatazama hata wengine nimefanya zaidi yao siku ya leo. Kuna wengine ambayo wana umri mkubwa kuniliko, wengine hata wako na miaka 70. Lakini leo hii hata tukienda kwa mkutano ya wachungaji, unasikia maono ya huyo mtu ni kama yanarudi nyuma kila siku. Na wewe saa hiyo ndio unasikia uko na moto wa Bwana ndani yako. Usikubali miaka yako ikudunishe. Wewe endelea kuwa na hekima na kumwomba Bwana akupe hekima hata katika huo umri ambao uko naye, ndio uweze kufanya mambo makubwa. Mstari wa 8 inasema, lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwa akili. Hilo ndio jambo lile nzuri zaidi. Katika kila mwanadamu kuna pumzi ya Mungu. Na pumzi ya Mungu ndio huwa inapeana hekima. Hekima ipeanwi na miaka, hekima ipeanwi na unene ama urefu ama ufupi. Hekima inapeanwa na pumzi ya Mungu ambayo iko ndani ya maisha ya mwanadamu. Kwa sababu hiyo mimi ninaweza nikamulilia Bwana nimwambie, kupitia hiyo pumzi ambayo umeweka ndani yangu, Mungu ninaomba unipe hekima. Maana nikiwa na hekima, ukuu utaandamana pamoja na maisha yangu. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, wewe ukiwa na hekima itasababisha uwe mtu mkubwa hapa duniani. Ukipungukiwa na hekima, badala yake utazidi kurudi chini ama kurudi kudidimia kila siku na kila itwapo leo. Basi huyu kijana anasema hekima imefichwa ndani ya pumzi ya Bwana iliyo ndani yako. Na mimi ninaomba katika jina la Yesu, hiyo hekima ikazaliwa katika maisha yako, ikazaliwa katika maisha yangu. Hiyo hekima ya Bwana ikazaliwa ndani yako na ikazaliwa ndani ya maisha yangu siku hii ya leo katika jina takatifu la Yesu. Na hiyo pumzi ya Bwana ninaomba katika damu ya mwanakondoo, hiyo pumzi ya Mungu iliyo ndani yako. Imagine sio kitu inaenda kuchukuliwa mbali, hata iende kutafutwa mbali. Ukisoma Yeremia 23:23 huwa inasema huyu Mungu ambaye tunamtafuta hayuko mbali na sisi, anakuwaka tu karibu hapo mahali ulipo. Hebu sikia, hekima ya Mungu imefichika wapi? Imefichika ndani ya hiyo pumzi ambayo iko ndani yako. Hekima iko ndani ya hiyo pumzi. Kwa hivyo ninaweza mwambia Bwana, si Mungu usaidie huyo mzee, saidia huyo mama, huyo kijana, huyo msichana, maana kile anahitaji hakiko mbali na yeye, kiko tu hapo karibu na yeye. Mungu msaidie awe na hekima, maana hekima itamsaidia afunguke macho, na akifunguka macho ataanzia kuona ukuu katika maisha yake. Wakati hekima ya Mungu imedhihirika kwa maisha yetu, kile huwa kinafanyika, tunaanzia kuona ukuu katika maisha yetu. Tunafunguka macho, tunaanzia kuona kama Mungu. Na nimekwambia Mungu ni ukuu. Na basi kama wewe utaona kama Mungu, utakuwa unaangalia kitu kikiwa kichache, unakiona kwa wingi. Utakuwa unaona biashara ambayo inaanzia na 500, unaiona inamalizia kuwa biashara ya mabilioni ya pesa. Utakuwa unaona huduma ambayo unaanzia, kama mimi nilianzia chini ya miti. Mimi nilianzia huduma yangu chini ya miti. Chini ya miti. Na kwanza hata sio miti yenye inatupatia kivuli, mti ya mogaa.
Mti ya mogani ile ya miba huwa haipeani kivuli cha kutosha, ni kidogo sana, na hapo ndio tulianzia huduma. Lakini katika hiyo miti chini, wewe ukitazama mbele unaona umbali ambayo Mungu atakupeleka. Maana hiyo hekima huwa inatuwezesha kuona kama vile Mungu anatamani tuone. Tunaona mambo makubwa ambayo yako mbele yetu, na bado kuna mambo mengi ambayo tunayatazama leo hii. Licha ya kwamba Mungu ametuleta viwango hivi, lakini bado ninaangalia miaka 5 inakuja, Mungu atakuwa amenipeleka viwango vingine, na hiyo imefichika hekima kupitia pumzi ya Bwana. Na pumzi huwa inafanya kazi gani? Si uongee. Pumzi kazi yake ni kupumua. Pumzi kazi yake ni kutusaidia kuongea. Ongee maneno mazuri juu yako. Katika kitabu cha Methali, Methali 18, Methali 18 20 na 21, tuangalie hapo. Methali 18 mstari wake wa 20 na 21. Biblia inasema tumbo la mtu hujazwa matunda ya kinywa chake. Kama basi hekima imefichika ndani ya pumzi yako, kwa nini usitumie hiyo pumzi kudai maisha mazuri kwa anga yako? Siutumie hiyo nafasi Mungu amekupatia. Wengine wanatumia maneno ya ovyo, wengine wanaongea maneno kiholela holela, wengine wanaongea maneno machafu na vinywa vyao. Badala watumie kinywa kutengeneza maisha yako. Tumia hicho kinywa ambacho Mungu amekupatia, tumia hiyo pumzi ya Mungu ambaye ameweka ndani yako, utengeneze kesho yako, utengeneze future ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu huwa anashiba hata tumbo lake, maneno ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mwanadamu huwa anashiba maneno yale unayasema, na pumzi ndio huwa inatumika kuongea. Pumzi hiyo imewekwa ndani yako. Kwa hivyo watu wengi wanatumia hiyo pumzi ya Bwana kugandamiza maisha yao. Mimi huwa nakasirika sana kusikia mtu akisema mimi ni masikini, mimi ni muhitaji. Kwa nini unajitabiria mambo mabaya? Kuna mtu mmoja tu kwa Bible ambaye aliitwa Lazaro. Yeye alitamani siku zote kula katika mabaki katika malango ya tajiri. Alitamani. Bible huwa inasema alitamani. Hiyo ni kusema kwamba kukaa kwake pale, kama angekanusha maneno yale, atumie pumzi yake vizuri, aseme Bwana nimechoka, hata mimi nastahili kutumikiwa, Mungu angemuinua katika hiyo viwango, na siku moja hata yeye angeweza kutumikiwa. Lakini yeye alitamani kukula siku zote katika mabaki, katika malango ya yule tajiri. Kwa sababu hiyo kinywa chako kina uwezo wa kukukosesha. Kinywa chako na ile pumzi ambayo Mungu ameweka ndani yako inaweza sababisha uwe mtu mkubwa hapa duniani. Mstari wa 21 inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa sababu hiyo, kama unataka kuwa na uzima, unaweza sema ya kwamba mimi Mungu nimetabiria miaka yangu 50 ambayo inakuja. Hata kama uko na 30, unatabiria miaka ingine 50 inakuja. Mauti na uzima imebebwa na kinywa cha mwanadamu. Sio useme ya kwamba ninasikia ni kama nitakufa kesho. Utakufa mpendwa, na tutakuzika. Maana maneno ya kinywa chako yanabeba uhai na yanabeba mauti. Sio kwa sababu umekata tamaa unasema nasikia kujiua, utajiua. Na watu wote ambao huwa wanasema maneno kama yale, mwisho unakutaka ya kwamba amejifanyia mambo mabaya. Ni kwa sababu anakula ama anashiba maneno ya kinywa chake. Aya yake ya mwisho, mstari wa 21 inasema, na wao waupendao watakula matunda yake. Watu wale ambao wanapenda ulimi wao. Kupenda ulimi sio kukula tamu tamu. Hapana. Kupenda ulimi ni kuongea maneno ambayo yatakuletea faida katika maisha yako. Hiyo ndio kupenda ulimi wako. Maana itakuletea matunda, itakuletea matumaini, itakuletea ushindi, itasababisha uwe mtu mkubwa hapa duniani. Kwa sababu hiyo pumzi ya Bwana ambayo tumeiona katika kitabu cha Job, pumzi ya Bwana ambayo iko ndani ya maisha yako, hiyo pumzi itumie vizuri mpendwa. Usikubali kutumia hiyo pumzi vibaya, itumie vizuri, maana huo ni uhai. Katika Job, turudi hapo kitabu cha Job 32 verse 6 to 9. Tuone tukimalizia hilo neno mahali pale, tuone vile ambavyo una uwezo wa kutengeneza maisha yako. Niseme yafaa siku ziseme na wingi. Mstari wa 8 anasema, lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Akili huwa inapatiana na pumzi ambayo imewekwa ndani yetu. Hivyo kama unataka kuwa mtu mkubwa, mlilie Bwana na hiyo sauti ambayo umepewa.
Tumia huo ulimi, tangaza ukuu wa Bwana katika maisha yako. Usitangaze kushindwa, usione kulemewa, usione kesho yako ambayo ni ngumu kesho. Ona kuwa siku na matumaini, kila siku upate matumaini katika maisha yako. Na katika Mathayo huwa inasema ya kwamba, nadhani Mathayo 6 mstari wake wa mwisho, huwa inasema ya kwamba tuache kila siku itosheleke na ubaya wake. Kama leo siku yako imekuwa mbaya, usiwache hiyo siku uzalishe kesho na hiyo ubaya. Ati leo vile nimeshinda, ninajua kesho nitakuwa na nimeshindwa kama siku leo. Acha kila siku itosheleke na ubaya wake. Hivyo ndio Bible huwa inasema. Kila siku wache itosheleke na ubaya wake. Leo ndio umeonekana hukupata kitu, kesho Mungu atakufungulia mlango. Kesho kutwa utakuwa mtu mkubwa hapa duniani. Kesho nyingine watu 20 watakuwa nakula kwa mikono yako. Kesho nyingine watu 100 watakuwa nakula kwa mfuko wako. Hiyo ulimi itumie vizuri. Mstari wa 9 inasema, sio wakuu walio wenye akili. Oh, sikiliza mtu wa Mungu. Sio wakuu walio wenye akili. Juzi nimeona naibu rais wetu akisema kuna mtu mmoja alikuwa amepewa katika compound, sijui ni ya state ama ni compound ya wapi atengeneze. Na wakati alipokuwa anatengeneza, ni kwa sababu yeye anatumia makaratasi, aliyaita makaratasi, anafanya tu kazi chwara chwara. Lakini kwa compound yake kuna mtu ambaye hata sio msomi, ambaye anakata nyasi, anaitoshanisha maua, anaitengeneza, mpaka akawa akiuliza ni nani amefanya hii kazi? Akaambiwa kwamba ni mtu fulani, yeye ni daktari, ako na diploma, ako na nini. Akasema hapana, niitiwe huyo mtu. Akamuuliza, akasema hapana. Akaambiwa watu ambao wanastahili kupatiwa kazi hapa ni lazima uwe na stakabadhi. So yeye akasema stakabadhi za nini? Mimi nina mtu mmoja, nitaenda niwaletee na niwapeleke mahali amefanya kazi. Amefanya kazi kwa ustadi. Huyu mtu ana akili ya kufanya hiyo kazi. Akasema ya kwamba yule mtu alimchukua, akaenda akatoa yule mtu mwenye ana degree lakini hafanyi kazi kwa ustadi, akaweka yule mwenye hajasoma lakini ako na ustadi. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Mstari wake wa 9 unasema, sio wakuu walio na hekima, wala sio wazee watambuae hukumu. Kwa sababu hiyo watu wale wadogo ambaye wana umri mdogo, siku hii ya leo nataka kuwaimarisha mbele za Bwana. Una uwezo wa kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Vile ambavyo unawaza, vile ambavyo mawazo yako yalivyo, yanaweza yakakujengea maisha ya kesho na ukajengea watu wengi. Huyu kijana akaangalia, alikuwa anagojea miaka iongee. Hivyo ndio Biblia inasema. Akakuta kumbe miaka haina usemi. Anajidharau, yeye ni kijana mdogo. Anasema okay, mimi nagojea hawa wazee waongee, lakini hawakuwa na jawabu. Hawakuwa na jawabu, lakini jawabu ilikuwa imebebwa na huyo kijana mdogo. Na siku hii ya leo nataka kutangaza katika jina la Yesu, kuna watu ambaye Mungu ameficha ukuu ndani yao, lakini wewe unajidharau, unajiangalia na umri wako. Amuka leo uangaze. Kama Isaia 60 inasema ya kwamba nuru yako imezuka, amuka uangaze. Wewe kijana uko hapo, amuka uangaze, amuka ufanye hilo ambalo unasikia linakupa msukumo katika moyo wako, maana hilo ndilo jambo Mungu anakusudia ili aingilie kati, aje akusaidie na wewe kesho ufanyike mtu mkubwa hapa duniani. Hilo jambo ambalo linakupa msukumo kila siku. Usiseme ya kwamba wale walitutangulia inaonekana hawakufanikiwa. Hapana, Mungu anagojea majira yako wewe. Majira ni ya Joshua. Nitakwambia haya majira ni ya Joshua, sio ya Musa tena, ni majira ya Joshua. Amka, nenda utekeleze kile ambacho Mungu anaweka msukumo katika moyo wako. Huyu kijana akasema, ninagojea wazee waseme, lakini kumbe hawana maneno ya kusema. Kwa hivyo nitasimama nipatengeneze mahali pameharibika hata katika umri wangu. Na leo kijana, nataka kukuchallenge. Una uwezo katika jina la Yesu. Una uwezo wa kufanya mambo makubwa. Inuka tu, hata kama watajaribu kukushusha, wakikwambia wewe kijana ni David. Tunamuona David na Goliathi. Ndugu zake walijaribu kumshusha. Walimwambia kwamba peleka kiherehere nyumbani, we rudi, we unajifanya aje? Kama sisi ndio majemedari na tumeshindwa, we utawezaje kupiga huyu Goliathi ambaye ni mtu ambaye hajapashwa tohara? Lakini Biblia inasema David na yeye alikuwa amejiamini sana. Ni vizuri kujiamini kwa maisha. Hiyo roho ya kusihisi ya kwamba ni kama unajichukia, ni kama unaona hauwezi, ni lazima hiyo roho ife siku hii ya leo. Uwe na moyo wa ushujaa na moyo wa uhodari ndani yako, ambaye Mungu alimwambia Joshua 1. David yeye aliinuka Akaambia ndugu zake, okay, mimi sina shida na kenye mnafanya, lakini kitu moja ninajua, huyu mtu ametukana Mungu wetu ambaye mimi ninadhamini sana. Ukidhamini kitu ni lazima utasimama kukipigania. Huwezi dhamini kitu na usimami wakati kitu kile kinahitaji mtu wa kusimama katika pengo, lakini wewe hausimami. Lakini unasema ninasikia uchungu, hayo maneno yamesema nimesikia uchungu. Umesikia uchungu ukafanya nini? David hakusikia tu uchungu, alisikia uchungu na akamwambia Sauli ya kwamba nipatie nafasi niende nikabidhiane na huyu Mfilisti, na uone ya kwamba nitakuletea ushindi. Na ujue ya kwamba huyu kijana alikuwa ni mdogo, na ilikuwa agreement yao ilikuwa hii, maagano yao yalikuwa haya ya kwamba mtu yule atashindwa, watu wengine wote mtakuwa watumwa wetu. Lakini David haogopi, anasema hapana, nipatie nafasi, nitaenda nimwangushe huyu Goliathi. Wewe kijana uko hapo, naongea na maisha yako siku hii ya leo. Una uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi ya mawazo yako. Jitie moyo mahali ulipo katika jina la Yesu. Imarika, na natangaza kwa damu ya Yesu. Imarika leo. Wewe kijana uko hapo unanitazama, wewe msichana uko hapo, usiseme ya kwamba juu mama yako alishindwa ati na wewe sasa unakaa katika viwango vya mama yako. Wewe kijana, hata kama baba yako alishindwa, ondoka katika viwango vya baba yako. Wewe simama, sema ya kwamba pumzi ya Bwana imefichika ndani yangu, na hii pumzi nitaitumia vilivyo. Nitatangazia maisha yangu ukuu, nitatangaza wema wa Bwana kwa maisha yangu. Na wacha nikuhakikishie nikiwa mbele za Bwana, utabadilisha hata status za hiyo familia. Wewe ndio utajenga mahali palipobomoka. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Lakini huwezi ukajenga na wewe unaongea kama wale waliyeshindwa. Huwezi ukajenga na wewe unawaza kama wale ambaye waliyeshindwa. Ni lazima ubadilishe nia ya mawazo yako ili uweze kufika na uingishe watu wengine katika hatima zao. Wewe kijana uko hapo, wewe mama uko hapo, wewe msichana uko hapo, pumzi ya Bwana imefichika ndani yako. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Na nitakapoomba, ninaomba hii hekima ambayo ninanena ikufunuke ndani ya mawazo yako. Tumia maneno ya kinywa chako kuanzia siku hii ya leo. Baba, katika jina takatifu la Yesu, ninaombea mtazamaji wangu. Mwingine yuko hapo anajidunisha, anajiona mtu duni, anaona vile ambavyo wazee waliotutangulia walishindwa, na yeye anaona kushindwa kwake. Si Mungu, ninatangaza kwa neema ya neno la siku hii ya leo, muimarishe huyo kijana, muimarishe huyo mzee, muimarishe hata huyo mama, hata Sarai miaka yake ya uzeeni, yeye alikuwa amepuuza nguvu za Bwana katika maisha ya uzeeni, lakini Ibrahimu akaamua kusimamia kusudi la Bwana na akakumbatia pumzi ya Bwana na ikaleta uhai katika maisha yao, na wakazaa Isaka ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa baraka zao. Si Mungu wa mbinguni, ninatangazia huyo kijana, natangazia huyo msichana, hata huyo mama ambaye anaona amepitwa na majira yake, huyo mzee ambaye anaona amepitwa na majira yake, una uwezo wa kumfanya imara siku hii ya leo kupitia neno lako. Tumia neno la kinywa chako na huyu Mungu atakusaidia. Na ni kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na hata ninashukuru. Wewe mtazamaji wangu mahali unatutazama katika kipindi hiki cha Maji Yenye Uzima, nasema Mungu akubariki. Kama uko hapo na hujaokoka, nataka umkubali Kristo siku hii ya leo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unioshe na unitakase na damu iliyomwagika msalabani. Mimi si wa shetani, mimi ni wako Yesu. Nenda kanisani mahali ambako kuna fundishwa neno la Mungu la kweli, na pia kama uko karibu na mji wetu wa Nakuru, tunakukaribisha pale Free Area Home Center na tuweze kubarikiwa pamoja na wewe. Mpaka kipindi hicho kingine cha Maji Yenye Uzima, na mimi wako Apostle Hosea Kimani natangaza shalom, shalom, shalom. Amen.